Mzigo wa dhambi. Pamoja kwamba dhambi yenyewe ni mzigo, lakini ipo na mizigo mingi mingine. Sasa Yesu akasema njoo kwangu mliolemewa na mizigo. Maanake unaweza ukawa tatizo ulilonalo pia ni mzigo, kufeli kwako ni mzigo, matatizo yako kiuchumi ni mzigo, yaani wewe ndoa yako ina shida ni mzigo, mpelekee Bwana. Yesu anasema njoo kwangu niwape pumziko. Yesu anasema njoo nikupumzishe. Sasa unakuta mwingine ana shida, analo ni mzigo, anakomaa nalo peke yake, yaani anakomaa kulibeba mwenyewe, talifikisha. Ndio baada yake mtu anaacha imani, ameng'ang'ana na limzigo ambalo haliwezi. Mwingine amepata shida kwenye masomo, basi anakomaa, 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 yani ni mzigo lizito, anaenda nalo, mara ameanguka, anainuka, anaendelea. Sasa hiyo shida ulionayo, hebu mkabidhi Bwana Yesu akupumzishe. Mpe Yesu shida yako, mweleze Bwana shida yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, unapokuwa na shida ukikoma nayo wewe mwenyewe ujue kwamba hautaweza kufanikiwa, lakini ukishajua kwamba Mungu ndio anahitaji, Mungu ndio mwenye uwezo wa kunisaidia, ukishapata shida utaipeleka kwa Bwana na ile shida inapata ufumbuzi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda mtu mmoja pia, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wake wa 13. 13 mpaka 16.
Samueli wa kwanza sura
Sura ya 13. Sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 16.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza ile mstari wa 13, Biblia inasema basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza kwa habari za huyu mwanamke Hana. Yeye alikuwa na mwanamke mwenzake, yani mwanamke ambaye wanashare mme. Sasa yule mwanamke mwingine alikuwa ana watoto, lakini Hana hakubahatika kupata mtoto. Baada yake Penina akaanza kuwa na mdharau, akaanza kuwa na mbeza, akaanza kuwa na msema kwa kejeli. Hana akaumia moyoni, Hana akateseka ndani, Hana akapata shida mpaka chakula hakikulika tena. Baada yake Hana akapata maamuzi, akaamua kwenda mbele za Bwana, akaamua kwenda madhabahuni kwa Bwana, akamwambia Mungu, tazama. Akawa ananena kwa uchungu sana, ikafikia mahali anatamka maneno hayasikiki, lakini midomo tu inaonekana kuwa kama ni mtu anazungumza. Alipomtazama Eli akasema, huyu mwanamke vipi, mbona kama vile amechanganyikiwa, mbona kama amelewa hivi? Hana akamwambia, hapana, sijalewa, lakini nimemimina moyo wangu kwa Bwana kwa sababu ya hii shida niliyo nayo, nimemimina kwa Bwana moyo wangu ili Mungu afanye uvumbuzi. Nisikilize mtu wa EAGT, nataka nikwambie hivi, Bwana anataka umimine moyo wako kwake. Pale unapokuwa na shida, mimina moyo wako kwa Bwana, umwambie Bwana kwa kumaanisha Mungu anatoa majibu. Mwambie Mungu, usimpelekee mtu huzuni zako. Sio ukija ukamtwisha mchungaji huzuni zako, wewe ukamtwisha yeye. Yeye ana majibu ya maswali yako. Ati baba, una majibu ya maswali ya kanisa? Hana. Nenda mbele za Bwana. Hata kama unaenda kwa mchungaji, mshirikishe ili muende mbele za Bwana. Sio utarajie yeye ndo akufanyie, kwa sababu yeye hana uwezo, lakini Mungu ndiye ambaye ana uwezo wa kutoa majibu. Kwa nenda na shida yako, huzuni yako usimpe mtu, matatizo yako msimtuke mtu. Yaani wewe shida zako usimwambie mtu, usimtwishe mtu mwingine. Pelekea Bwana shida zako ili Mungu afanye njia, kwa maana yeye ndiye mfanyaji wa njia. Hata pasipo na njia, yeye ni creator, anatengeneza. Hata pasipo na njia, yeye ni initiator, ana initiate. Haleluya! Yuko wapi mmoja ameelewa aseme amina? Yuko wapi mwenye nguvu aseme amina? Ya, ukimjua Mungu vizuri utamfanya yeye kuwa tegemezi lako. Ukiwa na shida utamwendea huyu.
Nataka tumalizie kitu kimoja hapa alafu tuombe kidogo. Ukimjua Mungu, imani yako kuhusu uwezo wa Mungu inaongezeka. Imani yako kuhusu uwezo wa Mungu inaongezeka, na hofu dhidi ya madhara inaondoka. Imani yako kuhusu uwezo wa Mungu inaongezeka, na hofu dhidi ya madhara inaondoka. Ukishamjua Mungu unakuwa na imani na yeye, unakuwa na uhakika. Imani maana yake ni uhakika. Ukishamjua Mungu vizuri, unakuwa na uhakika na kazi ambayo Mungu anafanya. Unakuwa na uhakika wa matendo ambayo Mungu anayafanya. Unakuwa na uhakika wa yale ambayo Mungu anaweza kuyafanya. Ukimjua Mungu vizuri, hofu kuhusu madhara inakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishamjua Mungu vizuri, unakuwa na imani kwamba Mungu anaweza kufanya. Hata kama hapa ni pagumu, bado Mungu anaweza kufanya. Hata kama hili limeshindikana kwa macho ya wanadamu, bado Mungu anaweza kufanya. Lakini zaidi ya hilo, ukimjua Mungu, hofu kuhusu madhara inaondoka. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nilipokuwa form 3, nilienda nikawa na shida ya macho sana. Nikawa na shida ya macho, kikao baoni sioni. Yaani mpaka usiku mimi kwenye mwezi naona ni mwanga mkali kiasi kwamba nafanya hivi. Yaani mwanga wa mwezi ule mimi unakuwa kama ni jua kwangu. Mchana siendi darasani, nakaa ndani. Yaani nikitoka nje natoka kwa maumivu sana, kichwa, mishipa yote ya huku inauma sana. Baada ya pale nikajaribu kwenda hospitali. Kapima. Nilipopima wakaniambia kwamba wewe una matatizo ya macho. Nikamwambia sawa dokta, na matatizo ndio maana nimekuja hapa. Sasa matatizo yako unahitaji uvae miwani. Nikamsikiliza vizuri. Uvae miwani. Ukishavaa miwani hautakiwi kuvua hiyo miwani. Sasa mimi kabla ya kuanza kutekeleza yale maelekezo ikabidi nimuulize dokta swali. Sasa dokta, matatizo yangu yametokana na nini? Mbona zamani nilikuwa naona vizuri? Kaniambia wewe matatizo yako ni kwamba kwanza matatizo yako ni ya asili, ulivyozaliwa tu ulizaliwa nayo. Nikamsikiliza vizuri hapo. Nilizaliwa na matatizo ya kuona. Kaniambia kitu kingine ni kwamba wewe unaona zaidi ya wanavyoona wanadamu wa kawaida. Sasa nikamuuliza dokta, yaani mimi nikiwa kule nyuma sioni, alafu unaniambia naona zaidi, alafu matatizo yangu ni ya kuzaliwa nayo. Yale majibu nikamwambia sawa, nikabeba, nikafinya mfukoni, nitakuja nikutafuta wakati mwingine nichukue miwani. Nikaondoka, nikaenda mbele za Bwana, nikamwambia Mungu, wewe Mungu ulinizaa, nilizaliwa mimi nikiwa sina miwani, lakini nimeambiwa na matatizo. Yale macho ambayo uliyaweka wewe yakiwa yanaona vizuri, ndiyo hayo ninayohitaji. Haya macho yasiyoona sio ya kwangu. Nataka nikwambie hivi, ile tatizo lilipopotelea mimi sijui. Nikamwona Bwana amefanya, nikamwona Mungu ametenda. Kwa ukiwa na shida yako wewe chukua imani, nenda mbele za Mungu. Halafu imani sasa, ukishamjua Mungu, imani inaongezeka na hofu ya madhara inaondoka. Manake mimi imani ya Mungu hili Mungu hili halijakaa sawa sawa. Yaani hili haliingii kwenye akili. Yaani hili kwenye hata kwenye ubongo tu wa kwanza hapa halijaingia. Kwa siwezi nikakubali hili tatizo. Na baada ya pale nikaona madhara ya kukeuka maagizo ya daktari hayana shida. Nataka nikwambie hivi, imani muda mwingine inakeuka maelekezo ya madaktari kwa sababu wao ni wanadamu na wanawaza kama wanadamu. Ukichukua imani, mambo ambayo wamesema hayawezekani kwa Bwana inawezekana. Hata wamekwambia umeumwa hautapona, lakini ukichukua imani, ukimjua Bwana, matatizo yote kwa Bwana yanawezekana. Nasema hivi magic, there is no impossibility. Hakuna jambo lolote linaloshindikana kwa Bwana. Hakuna linaloshindikana. Hata kama watakwambia umefeli, lazima ufeli wewe. Walimu wakafikia mahali wakakukatia tamaa, ukaona kwamba huyu tayari miongoni mwa zile tunazozitarajia form 6 huyu yumo. Hata kama wamekuwazia hivyo, nisikilize, ni mawazo ya watu kama watu wengine, lakini lipo wazo la Bwana ambayo anafanya, anafanya, anafanya. Yesu anafanya zaidi ya mawazo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukimjua Mungu unakuwa na imani na yeye, na hofu ya madhara inaondoka. Tuangalie mifano ya watu baadhi hapa. Danieli sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18.
Danieli sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18, Biblia
Ndio.